Ambiwa wamekubaliana kuweza kuchoma uchawi ili warudi katika njia kuu, wote warudi kanisani. Na saizi wameungana. Mimi pia ni shahidi wa hili, nilikuwepo wakati wanaungana, wakapeana mikono, ule uadui, uhasama ukaisha. Swali linalo
Alisema tunacheka kama mazuri. Hamna lolote, wale hawawezi kuchoma chochote. Mama Hadija alishasemaga kachoma kupitia mchungaji, lakini bado alikuwa anatuletea michongo. Hamna chochote, hamna lolote. Yaani wale ni wachawi tu, kubalini hilo. Na wanataka warudi kwenye game upya.
Upya. Unajua
Sio eti wachome warudi kanisani, hapana.
Unajua swali linaloniacha wewe ni nini, Masalama? Mara ya mwisho wakati wanakuja kuomba msamaha, walizungumza, Mama Hadija yeye alikuwa anasema mimi nataka kuendelea kwenda kanisani na nataka nikupeleke kanisani mama nani? Mama Hasani. Lakini Mama Hasani alikuwa anakomaa, mimi siendi kanisani, naomba unipeleke wapi? Mwanalumango. Alafu mwisho wa siku tunakuja kukuta tu ameungana tu. Hatukujua nani alikubali kupata mtazamo wa mwenzie.
Sasa si mpaka hapo ushaona kabisa kwamba kuna game inaendelea.
Sasa wewe ni mwenyeji wa mtaa huu na
Ndio maana nakwambia hamna cha kanisani, hamna cha nini. Wale wanataka kurudisha lile game upya, wawape watu ekaeka mtaani, watu washindwe kulala, watu washindwe kufanya maisha yao, wao wanacheza tu na akili zao.
Wacheze na akili zao. Lakini hapa nyumbani kwako ni njia ya kwenda kanisani pia. Hujawahi kumuona hata Hadija akipita
Hata sijawahi kuona upukupuku wote ukienda kanisani.
na mchungaji, labda pengine wanaume wao anaenda kuombea nyumbani,
Hapana, tangia apate lile fumanizi la mchungaji, yule mchungaji kupita simuoni kwa kweli.
naye kayea anakukimbia na wewe.
Kwamba nyota hana pia akubali hilo. Mchungaji tu akashindwa kunasa.
Okay, sawa. Labda ukiambiwa uzungumzie kwa kina huu muungano wa hawa wachawi wawili, Mama Hadija na Mama Hassan.
Kwa kina, yani hamna cha kwa kina. Kwamba wale wameungana wanataka warudishe gemu yao ya uchawi, hamna cha kuzungumza kwa kina wala kwa nini. Ndio ninakuelewesha hivyo, wale wameungana wanataka warudishe gemu yao ya uchawi upya, ndio wanachokitaka wao.
Wanataka warudishe kule walikotokea mwanzoni. Okay, sawa. Unachukua jitihada gani sasa kuona wale ambao waliusumbua mtaa huu sasa hivi wanataka waungane waanze tena? Wewe kama mama ambao hutaki mabaya atokee kwenye mtaa wako, unachukua jitihada gani kulisolve hili?
Afu mimi wale mwenzio hawaniumizi kichwa wala hawanisumbui.
Ila
Yaani wale wasichokijua wanachokifanya kitawatokea puani.
Kivipi yani?
Kitatokea puani kwa sababu gani? Sitakubaliana na hilo. Nitapambana nao jino kwa jino. Watanichukia na kila siku watanichukia, wataniita si mama wa mitrendisho, wataniita kila majina, wataniita mbea sugu, wataniita sijui nani, lakini nia na mazumuni yangu kuwaokoa wengine.
Wengine.
Nimebeba, nafanya vitu kwa kusaidia wengine. Sijisaidii peke yangu, nawasaidia na wengine, kwa sababu kama mtaani, mtaa ukikaa leli, amani inakuwepo. Mbona sasa hivi kuna amani fulani ya mtaani?
Okay, sawa sawa. Okay, swali la kinafiki bwana. Huu mtaa bwana kumekuwa na mambo mengi sana. Alafu naona Mama Hadija, naona Mama Hasani, naona Mama Latifa, naona Mama Salama. Sijaona Baba Salama, sijaona Baba Hasani, sijaona baba nani baba nani katika huu mtaa. Nyie mna nini huu mtaa? Au kwa sababu ya mambo hayo mnayafanya ndio maana waume wanawakimbia?
Mama Latifa mume wake yupo jamani, usiwe muongo. Mume wake yupo Mama Latifa.
Mara moja moja sana anakaa Morogoro huko kwanza.
Ni mkulima anakaa Morogoro, lakini mume wake tayari akija afikii guest anafikia nyumbani kwake. Mimi singo mama, siku zote najitrendisha. Sijawahi kuacha kujitrendisha hata siku moja. Najiwekaga wazi mwenyewe nilivyo, sina baya. Mimi Baba Salama anahusiana na nini yani kwa mfano?
Baba Salama kwa hatumjue tu.
Sasa ukishamjua atakusaidia nini?
Amna basi tukue kama mambo sawa.
Ishapita hiyo. Hamna cha Baba Salama wala baba nani.
Na hao wengine
Siwezi kuisemea mioyo ya watu.
yani bora Baba Hadija tulishawahi kumuona mara moja tu, afu yeye mwenyewe Mama Hadija huwa anasema kwamba alimrudisha Mwanalumango kwa sababu ya hizi issue za kichawi chawi hizi, ikabidi waweke talaka. Huyu Mama Hasani, huyu Baba Hasani yuko wapi? Hatumjui.
Sijui tena mimi mwenyewe sijawahi kumuona kama wewe unavyouliza.
Au kuna itikadi za kuweza kuwatoa kafara waume zao mtaa?
Itakuwa sijui. Mimi Baba Salama yupo, ila ni kila mtu ana maisha yake.
Itakuwa kwamba wewe yupo, hawa wengine sasa au wametoa kafara.
Sijui sasa, siwezi kwenda kuisemea mioyo ya watu wengine. Kwa sababu hata mimi Mama Hassan tangia kahamia kwenye huu mtaa sijawahi kumuona mume wake kwa kweli.
Kumbe
Alikujaga tu na mwanae, sijawahi kumuona mume wake ana sampuli gani. Hata ukiniambia nimuelezee mweupe mweusi sijui dada wa watu.
Kwa kumbe Mama Hasani ni muhamiaji tu kama alivyo Mama Hadija, na ndio anasumbua mtaa huu, wahamiaji tu.
Wahamiaji tu ndio wanaotutesa.
Okay. Kwa haya matukio ambayo yanaendelea hapa, mlishawahi kufikiria hata siku moja kwenda kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Nishaenda sana mpigo wa mwisho mwenyekiti watu naye akataka abandwe na Mama Hadija.
Kwa Kwamba alitaka awekwe king'asi au afanyaje?
Aingie naye kwenye mahusiano. Sasa nikaona nampoteza mwenyekiti. Mambo yasiwe mengi, haya mambo tupambane tu wenyewe jino kwa jino.
Mwenyekiti alitaka kunogewa. Sasa wewe ni mama ametrendishwa, alafu ni mama ambao unajua ulivyoona vile, si ulitakiwa umsanue mwenyekiti, bwana huyu yuko hivi, huku hutakiwi ufanye.
Nishamuelewesha, sema watu wengine nao sijui ndo kulogwa, ni mrogo ule.
Okay, na aka Khadija vipi? Naona sasa hivi kana bifu sana, kana bifu kubwa sana.
Kale sikachizi mapenzi, bifu lake kwani inahusiana na nini?
Na kamekupania.
Si mapenzi tu.
Lakini karibu kila sehemu kapo sasa hizi. Kwa mfano hata katika wakati wanagombana Hasani na mama yake, kamekuwepo, kamekuja kuamua ugomvi yani, afu sijajua kale.
Kamekuja kuamua kwa sababu Masani anakaa kwao.
Sasa kana uwezo gani wa kuamua ugomvi wa mwanaume kale?
Hapo ndo sijataka kujua sana, watajijua wenyewe, wasinichoshe.
Maana sisi tunakuuliza wewe maswali mengi, hata mengine hayakuhusu, maana tunajua utayapata. Wewe ni kama balozi wa nyumba kumi na zile nyumba zipo kwako.
Kiukweli kuhusiana na Hadija sipendi sana kumtaja kwa sababu kila ninavyomtaja nachafukwa na moyo.
Na nini? Kwamba katoto kadogo kale kana kuchanganya.
Ananichanganya mimi, anaweza kanichanganya yule. Wewe ukiniona mimi anaweza kanichanganya. Ananichanganya nani mwenyewe, sura yake imekataa nchi.
Sura yake sura iliyokataa nchi inakuwaje mama Salama?
Imekataa nchi. Ndio kama ile losheni haigai. Upendezi mpaka upake makeup. Bora si tupo afisho.
Upo?
Afisho.
Afisho ndo nini mama Salama?
Sijui bwana, utajua mwenyewe kwa mambo yenyewe mitandao unasoma tu kuna afisho, afisho nini? Imeisha.
Mimi sielewi, hebu tuongee hapo, afisho ndo nini hapo?
Bwana usichoshe, habari ishakupa zote za mitrendishi.
Afisho au official?
Official sijui.
Kwamba yani hapo ulijizima data au
Sijajizima maneno na maneno anaenda na upepo.
kwamba yalipeperushwa Mkenya huyo na Ukenya wako kwa mbali.
OG.
Okay, sawa sawa mama Salama. Tukiambiwa uweze kuzungumza hata maneno kidogo ya kuwaasa wale watu, mama Salama, mama Hadija, mama Hasani pamoja na Hadija mwenyewe kwa yale wanayafanya, kwa sekunde chache unaweza ukazungumza nini?
Kiukweli ninachowaelewesha mimi kama binadamu, afu wale ni watu wazima. Hebu kuweni na balance. Sio kwamba huu mtaa una wachawi wengine. Wapo. Lakini mbona wale hawapendi mitrendisho? Kwa nini wao uchawi wao wanataka kufanya huo wa kidigitali, kila siku uchawi wao uwe mtandaoni tu? Waache ushamba. Watu loge tu kama wengine wanavyotuloga kistaarabu, tunaenda kwa mganga tunajitibu. Hivyo sasa wanataka watuloge mpaka eti unajua kabisa mimi nimelogwa na fulani, Mama Hadija kafanya tukio fulani, huo ni ushamba.
Huo ni ushamba. Okay, sawa, ndivyo wanavyomaliza hivyo mama Hadija, huo ni ushamba.
Mama Salama.
Mama Salama, ujue nimetekewa sana lile jina kama limenikaa mdomoni, maana namuongelea sana.
Ni mrogo, ni mrogo, mrogo, mrogo.
Au ndo kashaniroga hiyo.
Umerogwa wewe.
Okay, sawa sawa bwana, ni mrogo huo bwana. Endelea kwa pamoja nasi, see you the next time.